Alidanganywa na kijana mmoja bodaboda tu wa Lupila. Kwa wazazi, naomba tuchukue tahadhari watoto wanapokuja likizo. Kwa kweli wakiwa hapa tunajitahidi sana. Kutoka tu kwenda kutibiwa Ikonda, anakwenda na matro. Ili asipate nafasi ya kufanya mambo mengine ambayo yatamwathiri kama mwanafunzi. Walimu hapa anakwenda na matro lakini ana kibali. Hapa walimu kuna uangalizi. Jumapili wakienda kusali, wakirudi wanahesabiwa. Wakitoka wanaenda kwenye kazi za kidini, kwenye vikundi kusali, joint mass, wanakwenda na mwalimu mlezi. Tumekuwa tunawaangalia kwa ukaribu, lakini tunapata mashaka kwa sababu walio wengi wakitoka nyumbani kama huyo mmoja, kwa kesi hiyo ya huyo mmoja, tunapata shida. Yaani huko nyumbani tunaona kidogo uangalizi sio mzuri. Mimi nafikiri katika familia zetu tuna utaratibu, kila familia, kwamba mimi watoto wangu angalau nisingependa labda saa 12 wawe nje ya nyumba bila sababu. Labda umemtuma dukani napo unajua dakika ngapi anakuwa amerudi. Tuwaangalie, na wakati mwingine sio kuangalia tu, tukae nao tuzungumze nao. Vitu kama vile vinaharibu maisha yao, vinavuruga utaratibu wa maisha yao. Alikuwa mwanafunzi anaingia kwenye majukumu ya uzazi, amejiandaa lini? Sasa sisi hapa tunajitahidi pia, tuna mwalimu wa malezi yuko vizuri, tunaongea nao mara kwa mara. Tuna walimu wa ushauri wanawashauri, kwa sababu hawa pia ni watoto wa kike. Anapozidi kukua mwili pia una mabadiliko. Kwa hiyo wanaelekezwa namna ya kupokea yale mabadiliko, waone ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanapokuwa nyumbani, mimi niombe wazazi tuwaangalie watoto.